So leo hapa ndio naamini kale kawimbo ambako kalimbwa na yule Diamond Platnumz pamoja na Bien kutoka 254, ile nyimbo ambayo alikuwa Diamond yasema pale ya kwamba akili ni ya Kenya, yaani urembo pamoja na mavazi pamoja na kipaji, vingine vingine alivipeana kwa watu wengine kutoka nchi zingine hapa Afrika, lakini masuala ya akili ama masuala ya ubongo kufikiria akaipea Wakenya. Na bado vile vile wakaja akauliza anayepinga asimame, yaani yule ambaye hakubaliani na Diamond Platnumz baada ya kwamba amesema ya kwamba akili ni ya Kenya, basi kama yeyote yule yapinga aweze kusimama na kumwambia Diamond Platnumz ya kwamba watudanganya, watuzengua brother, akili haiwezi kuwa ya Kenya, lakini hakuna hata mmoja aliweza kusimama. Na ino yote bana nakuletea baada ya kwamba kumetokea scandal hapo juzi tarehe 31 mpaka sasa tunavyoongea, ambapo ni mwezi wa 8, ambapo sasa ni takriban siku 4 zimeweza kukatika baada ya hino story yote nzima kuenea. Na kwa sababu hapa kwa KG Chipande ilitufikia vile vile, lakini tuko na kambe kama sio jambo la msingi sana vile kuliongelelea, lakini baada ya kwamba nimepata simu nyingi sana na SMS nyingi sana, watu wakinishauri na kuniambia kwamba ongelelea hili jambo la huyu Mkenya ambaye aliiba takriban milioni 11.4 za Kenya kwenye shirika fulani hivi la kubahatisha, yale mashirika ya betting, nitasema yale mashirika ambayo yanashughulika na masuala mazima haya ya kubahatisha ama bahati nasibu, ambao watu wana bet ama wanaekelea mikeka yao, alafu mwisho wa siku wanapata mtaji zaidi ya kile kitu walichokiweka, ama ile pesa yao iweze kupotea baada ya kwamba ile bashiri yao imepoteza. Sasa bana, kuna huyu jamaa ambaye anajiita Seth, yeah. Huyu jamaa bana, nimepata jina lake hapa ambapo nimeliandika, anajiita Seth Mwabe. Seth Mwabe ni kijana fulani hivi ambaye ni second student kwenye shule fulani ambayo ni university, ambayo siko tayari kuitaja kwa saino, ambapo aliingia kwenye, huyu ni mtu ambaye alikuwa anasomea IT na ni mtu ambaye ameiva kwenye masuala mazima haya ya kutumia mitandao. Hasa kwa ile pitepite zake akiwa akijaribu mtandao wake mpya ambao alikuwa ni kama anaujaribu kama unafanya kazi ama la, kulingana naye mwenyewe akasema kwamba akapata ya kwamba akaunti yake ya pesa inaingia pesa, inamiminika pesa na pesa zika accumulate mpaka zikafika takriban milioni 11.4, ambapo pesa hino ukitofautisha na Kitanzania utapata ni milioni 216.6 pesa za Kitanzania ambazo ziliweza kuingia kwenye akaunti yake pasi kufanya kazi yoyote isipokuwa ni yeye na mtandao wake. Na alipofikishwa kizimbani bana, baada ya kwamba maofisa wa DCI ambao walikuja wakumvamia kile chumba chake pale Nairobi na kupata kwamba kuna mitambo kibao sana, mawaya mawaya ambao hayaelezeki, na wanasemekana ama ofisa wa DCI inasemekana walipata vitu ambavyo hata hao wenyewe ilikuwa ni ngumu kuvielezea jinsi ambavyo vilikuwa vipo, na ndio hapo wakaja wakamshika, na jamani pia hakukataa, akasema ni kweli mimi nilikuwa nafanya hivi na hivi, na pesa iliingia hapa na hapa, na account ambayo pesa iliingia ni hii na hii, na ino pesa sijafujisha ama sijatoa hata ndururu ama shilingi. So alipofikishwa mahakamani huyu jamaa alitoa statement ambayo nataka tuisome sote kwa pamoja hapa, alafu tuidadavue Kiswahili. Hivi ndivyo alivyosema alipoulizwa ni vipi ambavyo ulipata hino pesa ama ni kwa nini ulikuwa unaibia hino kampuni ya Bashiri pesa zao. This is what the guy said. I didn't steal, I was testing my new software. Yani mimi sio mwizi wala sikuiba, nilikuwa najaribu tu mitandao yangu ya kiintaneti. That I had engineered and money, yani nilikuwa najaribu mitandao yangu that I had engineered and money came flowing into my account. Na nilipokuwa nikijaribu mitandao yangu, pesa ilianza kumiminika kwenye akaunti yangu pasi mimi mwenyewe kujua ni vipi. I wanted to return it back. I wanted to return the money back, but I got busy. Nilikuwa nataka kuregesha zile pesa kule ambako zilikuwa zimetoka, lakini nilikuwa niko na shughuli zingine ambazo zimenifanya nikose wakati wa kufanya hivyo. Nilikuwa busy, that is. But I got busy, that is. And that when the DCI came knocking on my door. Na hapo ndio wale maafisa wa upelelezi nchini Kenya walipokuja nibishia mlango wangu na kuniuliza maswali yote haya ya pesa kuibiwa kwenye hino kampuni. You can take the money and allow me to continue with my own life.
Yani alikuwa anaambia wale maofisa wa DCI pamoja na koti ya kwamba wanaweza chukua pesa zao sahihi, wachukue waende zao kule ambako atakwenda, lakini hao wamwachie aendelee na maisha yake ya kuhustle vile vile walivyompata. Ino statement aliweza kuitoa tarehe 31 ambapo alipelekwa kotini mwezi wa 8 mwaka huno, ambao ni just 4 days from now, ambapo watu wengi wameongelea ino story. Nimeweza kuona kwamba kuna mabloggers ndani ya Tanzania ambao wameongelea hii story, ndani ya Kenya ambao wameongelea hii story, lakini mwisho wa siku it is what it is. We do say that Kenya wamejaliwa na akili nyingi ambazo this thing that we need to talk here. Kuna kitu ambacho nataka tuongee hapa, na kama uko na maoni yako utanielekea hapo kwenye section ya maoni, utaniwekea kwenye section ya maoni hapo, ambapo kitu ambacho nataka tuzungumze zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya watu kusoma chuo kikuu, because we do understand that tuna watu wengi sana ambao wamesoma chuo kikuu ama vyuo vikuu ambao wana teknolojia ambao wamepokea kule kwenye vile vyuo ambavyo wamejisomea. Kuna vitu vingi ambavyo wamepata na kufaidika kule ambako wamesomea, lakini mwisho wa siku vile vitu hawana mahali kwa kuimplement, hawana mahali kwa kwenda vifanyia kazi. Kwa sababu gani? Wamekosa nafasi za kazi nchini Kenya. That's why sometimes I do see some people, they do say that Kenya mko na njaa sana. Kwenye comment, hizi comment zimekuwa nyingi sana kwenye video zangu. Nasikia Kenya mko na njaa sana, tafuta kazi ukafanye, achana na hiyo kazi ambayo unafanya. These are the comments that always people do speak about. But mimi nitasema kwamba Wakenya ambao wamesoma wengi ama asilimia kubwa ya Wakenya ambao wamesoma, as we are talking at the moment, wameketi kibarazani, wameketi nyumbani, elimu yao wako nayo, karatasi zao wako nazo, ile education ambao walikuwa wanastahili kuipata kule walipata, lakini that education cannot help them na hawajaandikwa kazi. Mwisho wa siku tunapata watu kama hawa kina Seth Mube ambao wanaingia kwenye mitandao na kutumia ile elimu yao ambao wamenyakua kule na kufanya vitu vingine vya maajabu maajabu ambao vinaonekana kama sio vitu vya kawaida Afrika kufanyika. That's why I saw another guy who came to comment there, ambapo alisema kwamba uzunguni ama kwa wenzetu wale wazungu kule, mtu kama huyu anaajiriwa kazi na kampuni fulani ya internet ama anaajiriwa kazi na kampuni fulani ili aweze kuzuia michezo kama hii isifanyike. Lakini Afrika mtu kama huyu anashikwa na kufungwa kifungo cha maisha, kisa na maana ameonekana kuwa ni mkora, atakora ama atazidi kupora watu wengine. Sasa kuna tofauti kubwa sana hapo ukiangalia ni ukweli, because kama huyu alikuwa na uwezo wa kwamba anaweza ka create software kwenye internet na pesa ianze kuingia kutokana na sehemu fulani, kumaanisha ako na uwezo vile vile pia wa siku nyingine aende akaandikwa na kampuni kama hii impe ajira na imwambia kwamba zuia ili kitu chengine ama mtu mwingine asiweze kufanya kitendo ambacho wewe ulikuwa unakifanya, na endapo atakifanya ama kipatikana kimefanyika, basi wewe ajira yako hapa itakuwa ni wewe utusaidie, ili mradi yule mtu ambaye amefanya hivi basi pesa ziweze kurudi. Kwa sababu gani? Yeye amesema kwamba ako na uwezo wa kuregesha hizi pesa kule ambako zimetoka, meaning this is a big asset. Lakini sasa ukiangalia a big asset like this itaozea jela ama itapelekwa jela ama not unless familia yake ijishughulishe, ijivute kwa nguvu, iweze kutoa pesa ili iweze kumsaidia yeye kutoozea jela. So there's a big difference here. So you ladies and gentlemen, nitawachia hapo sehemu ya comment section, muweze kuniambia kwenye sehemu ya maoni hapo, mniandikie, mniambie, je, huyu kijana ana makosa yeye mwenyewe kutumia elimu yake ambayo alijinyakulia elimu kutoka chuo kikuu ili kujitafutia kipato chake cha kila siku? Je, kuna makosa yoyote? Na kama hakuna makosa, ni sahihi yeye ile pesa kuichukua kwa sababu hakuiba, lakini ni mitambo ile ambayo alikuwa akijaribu, pesa ilianza kuingia kwenye akaunti yake pasi yeye mwenyewe kuwa na ufahamu. Nataka maoni yako kwenye comment section. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.